Amini.
God trusts you, man.
Kuna mambo moyo wako usimpe mtu yoyote yule, mpe Mungu peke yake.
There are things your heart should not give to anyone. Just give it to God only.
Amen.
Ndio maana mwanaume uwe number one kuwa na fellowship na Mungu kabla ya familia yako.
That's why a man be number one to have fellowship with God before your family.
Lakini sasa hivi wanaonekana wako number one kuwa na fellowship na Mungu
But now, they are who are seen number one to be in fellowship with God, women.
ni wanawake. Nenda makanisani utakuta waliojaa ni wanawake.
Go to churches. You'll find the filled with women.
Nenda kwenye ibada waliojaa ni wanawake.
We go to the services who are full in the services are women.
Nenda kwenye eneo la kuomba waliojaa ni wakina mama.
Go in the area of prayer. They are women.
Wako wapi wanaume?
Where are men?
Mungu anauliza, Adamu uko wapi?
God is asking, where are you, Adam?
Haulizi Eva uko wapi?
He is not asking where Eve, where is Eve? Uko wapi?
Mwanzo 3 mstari wa 9.
Soma.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Verse 9.
Akamwita Adamu, akamwambia.
akamwambia, uko wapi?
Alimuita Eva.
Did he call Eve?
Hapana.
Walikula tunda nani na nani?
Who ate the fruit?
Eva na Adamu.
Alikuwa wa kwanza kula tunda ni nani?
The first one to eat the fruit was?
Eva.
Akampa nani?
He gave to who?
Adamu.
Mungu anamuita Eva.
Did God
Hapana.
Mungu anamuita nani?
call Eve?
Adam.
God is calling who?
Hamuiti Eva, anamuita Adamu.
He's not calling Eve. He's calling Adam.
Ndiye aliyepewa majukumu, ndiye aliyepewa mamlaka, ndiye aliyepewa utawala.
He was the one who was given the responsibility. He was the one who was given the authority. He was the one who was given the governance.
Uko wapi wewe?
Where are you? You.
Mimi simhesabii Eva, wewe ndiye niliyekupa majukumu.
I'm not counting to Eve. You are the one who I gave you the responsibilities.
Soma.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akamwita Adamu, akamwambia uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema nimesikia sauti yako bustanini, nikaogopa, mimi niko uchi, nikajificha.
Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uuchi?
Akasema sio aliyewaambia, aliyekwambia.
Yes.
No, not
Yes.
Mungu haongei na Eva,
who told me.
Yes.
anaongea na Adamu,
God is talking. He was not talking to Eve, he was talking to
Yes.
sababu aliyempa maneno, aliyempa siri,
Adam. Because the one who he gave word, he the one who gave him the
Yes.
aliyempa misingi, aliyempa hekima ni Adamu.
secret, the one who gave him the foundation, the one who gave him wisdom was Adam.
Yes.
Mwanamke ameambiwa uwe na hekima, mwanaume hajaambiwa, alishapewa.
A woman was told to have wisdom. And a man is not told. It was already given to him.
Yes.
Ndio maana mwanamke, kwa nini utakuta hata kwenye mikutano wanaopokea nguvu ya Mungu haraka ni wanawake?
That's why a woman, if you find even in crusades, those who receive the power of God easily are women.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanawake anahisi kwanza,
Women, they feel first,
ndipo anapoanza kufikiria.
and then they start to think.
Mwanaume
A man,
anafikiria kwanza, ndio anahisi.
they think first, and then they feel.
Mnanielewa kunasema?
Do you understand what I'm saying?
Mwanamke anahisi.
A woman, they feel first.
Ndio maana ni rahisi kupokea msisimko, ni rahisi kupokea hisia, ni rahisi kupokea hata nguvu za Mungu na hata nguvu za kipepo ni rahisi.
That's why it's easy to receive goosebumps. It's easy for them to receive feelings. It's easy for them to even to receive the power of God. Even the power, demonic power is easy.
Watu wanaohisi haraka ni rahisi kupokea nguvu zozote za kiroho.
People who feel first, easy. It's easy for them to receive any power, spiritual power.
Mwanaume Mungu alimpa wisdom, kabla hajahisi anafikiri kwanza, anachekecha kwanza,
A man, God gave them wisdom. Before they feel, they think first. And they weigh first, and then they feel.
ndio anahisi. Ndio maana maeneo mengi hata kama haya, mwanaume huwa apelekagi moyo, anapeleka kichwa kwanza.
That's why in many areas, even here, a man does not take their heart. They take their heads first.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Akisikia he, hapa sawa, anapeleka moyo.
If they hear now, yes, they take their hearts.
Mwanamke akisikia tu haraka anapeleka moyo,
A woman, if they hear, straight they take their hearts.
anapeleka hisia zake.
They put their feelings.
Ndio maana sehemu nyingi mwanamke anafundishwa uwe na hekima, uwe na hekima.
That's why in many areas, a woman is taught to have wisdom. They are taught to have wisdom.
Maana yake hekima itakufanya usihisi haraka kabla hujachekecha jambo.
It means wisdom will make you not to feel easy before you weigh things.